My God's been good to me. Jesus has set me free. No, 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 I won't go back. Amen.
Amen.
Amen. Forward still is Jehovah's will.
Ni kwenda mbele, kusonga mbele ndiyo mapenzi ya Jehova.
Amen. I won't turn back.
Sitarudi nyuma.
The Lord said he has no pleasure on those that turn back on the plow.
Wimbo unasema. Bwana amesema hafurahishwi na wale wanaorudi nyuma katika plow, yani kazi ya Mungu.
Amen. Let's have a made-up mind to go forward. Amen.
Tuwe na uamuzi wa kusonga mbele.
You can't drive your car looking in your rearview mirror.
Huwezi kuendesha gari unaenda mbele hivi unaangalia kioo cha kuelekea nyuma, utamgonga mtu, utagonga kitu.
You're going to crash. Amen. Forward still is Jehovah's will.
Kwenda mbele ndio mapenzi ya Jehova. Msemo wote unapenda kutumia huku sana.
Amen. And in doing so, having a made-up mind to press towards the mark
Na unakuwa na uamuzi kwamba unafuata ile shabaha, unalenga shabaha
for the prize of the high calling in Christ Jesus our Lord.
katika kuitwa tulipoitwa katika Yesu Kristo.
Amen. We're pressing our way to get to heaven.
Tunapambana kwa kweli kuingia mbinguni.
Amen. I'm on my way to heaven and I'm so glad.
Naelekea mbinguni na nina furaha kubwa sana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I'm Elder Cosme Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 4 of our lesson.
Ni sehemu ya 4 ya somo letu.
Gird up your mind.
Funga akili yako.
Gird up your mind.
Funga akili yako.
And we're going to start, if you would please turn your Bibles to Titus, the first chapter, verse 15 and 16.
Elekeza Biblia yako kitabu cha Tito
Read that, please.
sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Nitasoma katika jina la Bwana. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. 16, Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
Praise God. Titus 1:15. Unto the pure all things are pure, but unto them that are defiled and unbelieving is nothing pure, but even their mind and their hallelujah conscience is defiled. Hallelujah. For those that are pure, those that are clean, those that are saved,
Wale waliookolewa, walio safi, mambo yote ni safi.
all things are clean. God give you a clean mind.
Mungu amekupa fahamu iliyotakaswa.
But to those that are defiled,
Kwa wale walionajisiwa,
and note the word unbelieving,
wasioamini,
is nothing pure.
hakuna kilicho safi kwao,
For even their mind, their conscience
sababu hata fahamu zao zimechafuliwa, zimechafuka.
is filthy, is defiled. Amen. We all sinned and came short of the glory of God.
Wote tunatenda dhambi na tunapungukiwa na neema ya Mungu.
I was not born saved.
Sikuzaliwa nimeokolewa.
There's things that I've said, things that I've done
Kuna vitu nilisema, vitu nilitenda, bado ninajutia, lakini Bwana amenisamehe dhambi zangu.
that I regret. But you know what? God forgave me of my sins. He wiped the slate clean.
Amefuta, yani ubao umekuwa msafi kabisa mweupe.
And I'm grateful.
Na nina shukrani.
Remember, hallelujah, Romans 8:1, there is no condemnation to them that be in Christ Jesus that walk not after the flesh, but after the Spirit.
Kumbuka hakuna Warumi 8, hakuna hukumu kwa wale watembeao katika roho na sio katika mwili.
You got to know that God forgave you of your sins.
Inabidi uelewe kwamba Bwana Yesu amesamehe dhambi zako.
When you know, you say, well, how would I know? There will be no conviction.
Utajuaje? Utakuwa hamna hukumu.
God will acknowledge it. It will be acknowledged with joy of receiving His Spirit.
Yaani itajulikana furaha ya kupokea Roho wake Mtakatifu.
And you will know that you received the Holy Ghost according to the Bible. Because why? Because what was written in the Bible, hallelujah, is now in you.
Kile kilicho kwenye Biblia kinakuwa ndani yako, umekijaza. Na maana unasoma neno, unatii neno,
Hallelujah. And you will have a testimony to the glory of God of being born again.
na una ushuhuda wa utukufu wa Bwana wa kuzaliwa mara ya pili.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. But the emphasis of this scripture is that the mind can being defiled will not be clean, it will not be pure, even your own conscience of being able to rationale what is right and what is wrong.
Hata wewe ufahamu wako wa kutambua nini chema na nini kibaya.
For they profess that they know God, but in works deny him, being abominable, disobedient, and unto every good work reprobate.
Yaani wamepotea, watenda dhambi, ni waasi.
Like I said earlier in the lesson, there are people that wear crosses.
Kama nilivyosema mwanzo katika somo, kuna watu wanavaa misalaba, watu wanavaa kola za kichungaji,
There are people that wear collars that Jesus described as wolves in sheep clothing.
ambao Yesu anawasema kwamba wao ni kondoo wamevaa,
People not having the Spirit.
yani wao ni mbwa mwitu wamevaa ngozi za kondoo.
Even the Bible warned us of false brethren coming in unaware to try to overthrow the faith of many.
Hata Bwana ametuonya wale wanaokuja kwenye kundi la watakatifu la waumini kuweza kupoteza watu.
Amen. Hallelujah. They profess, they say they know God,
Wanasema kwamba wanamjua Mungu,
but when it comes down to the work of God, they deny him.
lakini wakija kwenye kazi ya Mungu wanamkataa, wanazungumza kinyume.
They speak against God. Hallelujah.
Amen.
Being disobedient, being abominable and reprobate.
Wakikosa utii, yani wakiwa ni waasi,
When it comes to every good work, reprobate.
wakienda kwenye kazi zote njema ni kinyume,
Doing things their way, but at the same time calling themselves a Christian.
wanafanya mambo wanavyotaka, lakini wanajiita Wakristo.
Amen.
Amen.
The Bible tells us to know them that labor among you.
Biblia inasema tuwatambue wale wanaotenda kazi katikati yetu.
Amen. If they're not on one accord with the Word of God and the lifestyle in which they live, they're not on one accord with you.
Kama hawako sawa katika matendo yao, maisha yao, hawako sawa, hawako pamoja na wewe.
Let us go to Titus, the second chapter.
Twende kitabu cha Tito
The Holy Ghost is leading me to expound on some of that.
sura ya 2.
We're dealing with the mind and being sober and making right decisions, good decisions concerning not only our salvation, but what we do for Christ.
Yaani kile tunachomtendea Bwana Yesu.
But only what you do for Christ will last.
Kuna wimbo tunapenda kuimba, ni kile unachomtendea tu Yesu ndio kitaishi, kitadumu milele.
I'm going to read verse 1, Titus 2, the second chapter. We're going to start at verse 1.
Tito 2. Yes.
And it says, "But speak thou the things which become sound doctrine." Okay, read that, please.
Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima.
In other words, speak the word.
Ina maana maneno mengine, sema neno, zungumza neno la Mungu hili.
Speak the word in truth.
Zungumza neno la Mungu katika kweli.
Amen.
Amen.
Hallelujah. It said, the aged man, the older men, be sober, grave, temperate, sound in faith, in charity, in love, in patience. Read that, please.
Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi.
This is an example for the older men, hallelujah,
Huu ni mfano kwa wazee, watu wazima, kuonesha kwamba wamekomaa, wana busara.
to show maturity. God gives strength to the young man, but give gray hair of wisdom to those that are older.
Mungu amewapa nguvu vijana nguvu, bali amewapa mvi watu wazima, ina maana wawe na busara.
They should be able, through their experience, give wise counsel,
Kupitia mapito yao ya maisha na uzoefu wao, inabidi watoe ushauri mwema, hasa kwa vijana katika imani.
especially to the young men, in the faith, sound in the faith.
Imani
Hallelujah. In love and in patience.
katika upendo na uvumilivu.
Amen.
Amen.
And Jesus said, in your patience you preserve, you keep your soul.
Yesu amesema katika subira yetu tutahifadhi roho zetu.
Now we're talking about the older women.
Anazungumzia sasa kina mama watu wazima,
Verse 3, it says, the aged women, likewise, that they be in behavior as becoming holiness, not false accusers, accusing people of things, saying things out of their mouth, being busybody, not giving too much wine, hallelujah, not having any type of addiction or being somebody that, hallelujah, that could become a drunkard, giving into much wine, teaching good things.
mstari wa 3.
Read that, please.
Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema.
There's other descriptions for the older women, the aged women, in the Bible that says That the older women are to teach the younger women to love their husbands, to love their children, to take care of their home, and how to live holy.
Ndiyo. Yaani kuwafundisha jinsi ya kuishi utakatifu na kutunza nyumba zao na familia zao. Kuwafundisha wakina mabinti au wanawake vijana walioolewa.
Amen. They're written in other epistles. Amen. And number 4, for they may teach the younger women to be sober, to love their husbands, to love their children, to be discreet, chaste, keepers at home, obedient to their own husbands, that the word of God be not blasphemed, be not cursed. Read 4 and 5, please.
4 na 5. Ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
Number 6, the young men likewise exhort to be sober-minded. Exhort to be sober-minded, to be clear-minded. Exhort to be aware. Exhort to be to be conscious of that which is right, which is holy. Amen. Read that, please.
Vivyo hivyo na vijana wanaume uwaonye kuwa na kiasi. That's 6 and 7 and 7.
Okay. I'm going to read 7. In all things, show thyself a pattern of good works and doctrine, showing incorruptness, gravity, sincerity. Amen. Showing, hallelujah, in all good works. Amen. A pattern, a pattern. Each and every day, making devotion unto God. Each and every day, praying.
Kila siku unaomba, unatumia muda na Bwana,
Each and every day, making spiritual sacrifices unto the Lord.
ukitoa sadaka za kafara za kiroho kwa Bwana. Let me read number 7.
Yes.
Katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu.
If you notice the word sincerity, you do it with a sincere heart unto the Lord.
Unafanya yote hayo yani kwa moyo wa ulio mkunjufu na ulio mkweli mbele za Bwana.
You're doing it from the heart because God gives you a heart of love. God is love.
Unafanya kutoka moyoni, kwa maana Mungu amekupa upendo.
You have a spirit of love.
Una moyo wa upendo.
And you're doing it out of sincerity as unto the Lord.
Unafanya hivyo kama kwa Bwana,
Whether in word or deed, do it all to the glory of God.
kwa tendo au kwa maneno au kwa matendo, fanya yote katika yani mapenzi ya Bwana.
Number 8, sound speech that cannot be condemned, that he that is of the contrary part may be ashamed, having no evil thing to say of you. Read that, please.
Namba 8, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu.
As you heard me say earlier, when they see you, they should see Christ.
Kama nilivyosema hapo mwanzoni, wakikuona wewe wamuone Kristo.
What you say out of your mouth, your sound speech, they should hear Jesus.
Kile unachotoa kutoka kinywani mwako wamuone Yesu.
The Pharisees, they looked at Peter and John as being dumb fishermen.
Wafarisayo walimuona Petro na Yohana kwamba yani ni wavuvi tu wasiokuwa na elimu,
But when they opened their mouth,
lakini walipofungua vinywa vyao
they knew that they were with Jesus because they heard that preaching before.
walijua hawa wamekuwa na Yesu, kwa maana walishasikia mahubiri kama hayo mwanzoni, waliyasikia kutoka kwa Yesu mwenyewe.
Amen. They heard it from Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Number 9, exhort servants to be obedient unto their masters and to please them well unto all things, not answering again, not prolonging, but showing all goodness and fidelity, that they may adorn the doctrine of God our Savior in all things. At that time, there was some slavery,
Wakati ule kulikuwa kuna mambo ya utumwa,
but at the same time, God had even made a way for those that were in prison, those who were enslaved, hallelujah, to be free.
lakini Mungu alitengeneza njia ya wale waliokuwa watumwa kupata uhuru wao baada ya muda.
Read 9 and 10, please.
9 na 10. Watumwa na wawatii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote.
Number 11, for the grace of God that bringeth salvation have appeared to all men. Read that, please.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Teaching us that denying godliness and worldly lusts, we should live soberly. Talking about how we live soberly. Being aware, righteously, and godly in this present world. Read that, please.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Earlier in our teachings, this is what I've been saying.
Mwanzoni katika somo letu nilikuwa nazungumzia haya
That we should live soberly, righteously, godly in this present world.
kama tuishi kwa akili timamu, kwa haki, kumfuata na kumpendeza Mungu katika dunia hii ya leo.
Being that you're born again,
Ukiwa umezaliwa mara ya pili,
you have the Spirit of God, you're dedicated unto the Lord.
una roho wa Mungu, umejitoa wakfu kwa Bwana.
This world is not my home.
Dunia hii siyo nyumbani kwetu.
New Jerusalem is our home.
Yerusalemu mpya ndiyo nyumbani kwetu.
I'm just a stranger
Yaani mimi ni mpitaji
and a pilgrim
na msafiri,
traveling through this barren land.
nikisafiri katika
This world is not our home.
jangwa hili. Dunia hii sio nyumba yetu, nyumbani kwetu.
Hallelujah.
Haleluya. Ni wimbo tulikuwa tunaimba, huwa tunaimba kanisani,
Let us, number 13, it says, looking for the blessed hope, hallelujah, and the glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ. Read that, please.
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Who gave himself for us, that he might redeem us from iniquity, sin, and purify unto himself a peculiar people zealous of good works.
Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Early in the lesson, I told you about us having an inheritance among them that are sanctified. I read the scripture to you.
Mwanzoni nilisoma andiko la kusema kwamba sisi ni warithi katika Kristo Yesu,
And being an heir with God and being an heir with Christ.
tukiwa warithi na Kristo,
Having an inheritance with the Lord.
tukiwa na urithi pamoja na Bwana.
Amen. And being the children of God.
Amen. Tukiwa watoto wa Mungu.
Amen. And he says here, a peculiar people zealous of good work. We are a peculiar people.
Sisi ni watu tofauti.
Amen.
Amen.
We of a royal priesthood.
Yaani wa ufalme wa kifalme
Amen. In Christ Jesus.
katika Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Do you know that the saints will judge the world and angels one day?
Unajua kwamba Wakristo watahukumu malaika, watahukumu samani ulimwengu pamoja na malaika siku hiyo.
Somebody said, well, you don't judge me.
Siku moja.
Who are you? Who are you to tell me this and that or how to be saved and blah, blah. Look, I ain't telling you anything, but I'm going to let you know. Thus says the Lord. Why? Because that's what God called me to do. But if you don't want to receive it, that's on you.
Kuna mtu analalamika kwamba huwezi kuniambia jinsi ya kuokoka. Mimi najua ni kufundisha jinsi ya kuokoka.
Come, let's reason together.
Sasa mimi sikwambii jinsi ya kuokoka, bali nakwambia neno la Mungu. Ukitaka usilifuate ni juu yako.
Amen. I don't force the gospel. Don't force nothing on nobody. If they don't want Christ, they resist the Holy Ghost, that's on them.
Silazimishi injili kwa mtu yoyote. Hamtaki Yesu, wanampinga Roho Mtakatifu, basi hiyo ni yao.
Hey, somebody will listen. Somebody wants to be saved.
Kuna mtu atasikiliza, kuna mtu anataka aokolewe.
But don't argue and debate God's word.
Ila usibishane na neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Ask the Holy Ghost what you do, and the Holy Ghost will let you know what you need to do for that situation.
Roho Mtakatifu atakuelekeza, muulize. Amen.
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 But we have a royal priesthood, a peculiar people to show forth the praises of our God.
Amen.
Say that, please.
Sisi ni wafalme, watoto wa kifalme, tukionesha sifa za Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse 15, it says, these things speak and exhort and rebuke with all authority. Let no man despise thee. Read that, please.
Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote.
On one hand,
Kwa upande mmoja,
like I said, we don't debate, we don't force nothing on nobody.
hatubishani, hatumlazimishi mtu kitu chochote.
Amen.
Amen.
But as a man of God, as a woman of God,
Lakini kama mtumishi wa Mungu, kama mwanamama unayemshuhudia Kristo,
we deal with just weights and balance.
tuna balance kwa hekima za Bwana.
It's a time and place for everything.
Kila kitu na wakati wake.
And the Word of God tells us that let everything be done decently and in order,
Na neno la Mungu linasema kila kitu kifanywe kwa mpangilio,
especially in the household of faith, in the house of God.
hasa katika nyumba ya imani, nyumba ya Mungu,
And hallelujah, these things to exhort, to speak the word,
kwamba tuseme neno
and to rebuke, to correct, to instruct, amen, to preach with all authority, with the authority that God gives you through the Holy Ghost.
na tusahihishe, tukemee, kuelekeza, yaani kuhubiri na mamlaka ambayo Mungu amekupatia kupitia Roho Mtakatifu,
And let no man despise thee.
na mtu yeyote ile asikudharau.
I told you earlier, let no man speak evil of your good.
Mtu asidharau wema wako.
Amen.
Amen.
Let no man despise thy youth.
Mtu asidharau ujana wako.
Let no man deceive you.
Mtu asikudanganye.
And most of all, let no man steal your crown.
Mtu asikunyang'anye taji yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us go to Hebrews 10:22.
Waibrania 10:22, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Us girding up our minds, being sober-minded, let us draw near with a true heart in a full assurance of faith.
Yes.
Amen.
Amen.
Having our hearts sprinkled from an evil conscience. Having our hearts, hallelujah, fixed from an evil mind.
Yes.
And from evil thoughts, not evil mind, but evil thoughts. You're talking about the conscience.
Ndiyo.
And
Fahamu yani dhamira,
our bodies washed with pure water.
na miili yetu isafishwe kwa maji yaliyotakaswa,
Amen. Our bodies washed with pure water.
maji safi. Tumeoshwa miili kwa maji safi,
The washing and regeneration of the Holy Ghost.
yaani kuvuviwa na kuuishwa upya kwa Roho, kupitia Roho Mtakatifu.
But let us draw near to God with a pure heart, with a clean heart.
Tunaambiwa tumkaribie Bwana kwa moyo ulio safi, uliotakaswa
Amen. With sound faith.
na imani iliyothabiti,
Amen. And that, hallelujah, that our conscience be clear of evil thoughts.
kwamba nafsi zetu, dhamira zetu ziwe takaswa kwa neno la Mungu.
Somebody that's defiled, somebody's mind is defiled, somebody that's not in tune with the Word of God, they'll walk around and say, if anybody messes with me, I'll kill them.
Mtu ambaye akili yake imechafuka yeye ndani ya neno la Mungu anazungumza, anatishia watu, mtu akinivuruga nitamuua.
I'll kill them. Have you ever heard that before?
So umeshasikia watu wa hivyo, akili zao zimeshaharibika,
And just what? They made up in their mind they'll do that.
wameshaamua kwamba watafanya hivyo, watatembea na chuki mioyoni mwao, ni maroho tayari wameshaingia, yana manifest.
They'll walk around with hatred built up in them to do it. And the enemy, the devil, will set them up
Shetani atawatengenezea mtego mzuri sana kuwapa haja za mioyo yao.
to give them the desires of their heart. And the next thing you know, you got many examples of people locked up in jail because they told themselves, if somebody mess with me, I'll kill them.
Wengi wamefungwa jela kwa sababu walijiambia hiyo statement kwamba mtu akiwavuruga wataua.
And even when they got locked up, they justified their killing the person as being right,
Na hata walipofungwa walisema kabisa wana haki kwamba ni sawa walichokifanya,
knowing that it's wrong,
wakijua kwamba ni makosa,
never repenting of their sin.
wakataa kutubu dhambi zao.
Amen.
Amen.
Praise God. 1 Peter 3:16.
Waraka wa kwanza wa Petro
I would like you to read 16 and 17, please.
3:16 na 17. Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya.
Hallelujah, 1 Peter 3:16, having a good conscience, a good thought, having good thoughts,
Amen. Kuwa na mawazo mema.
that whereas they speak evil of you, as Evildoers, people speaking evil of you, they're evildoers. They're working for the devil. They trying to bring you down.
Wanamtumikia shetani, wanataka kukukatisha tamaa, wanakushusha, wanataka kukuumiza tu moyo wako,
They trying to hurt you. They trying to scandalize your name.
wanachafua jina lako.
Hallelujah.
Haleluya.
They may be ashamed that falsely accuse you. They falsely accuse you. They may be ashamed that falsely accuse you of your good conversation, your good talk, what comes out of your mouth about Jesus.
Kile kinachotoka kinywani mwako wanataka wataaibika
Your good conversation in Christ.
wanachojaribu kupingana na wanachoongea kuhusu Bwana.
For it's better if the will of God be so that ye suffer for well-doing, for good, suffer for good than for evil.
Evil doing.
Amen.
Amen.
Read 1 Peter 3:21 through 22.
Tasoma mstari wa 21 na 22. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, isiyo kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhahiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiishia kutiishwa chini yake.
And girding up your mind and being sober-minded and having a good conscience towards God and man.
Amen.
Amen. I'm showing you the things that will happen, the opposite of it, if you're not sound in mind.
Na kuonesha mambo ambayo yatakutokea kama akili yako haijawa timamu, kama hujafunga akili yako kwa Yesu,
Amen. And how the flesh will work against your mind.
jinsi ambavyo mwili wako utaenda kinyume na akili yako.
Amen.
Amen.
To cause you to sin, to be carnal.
Kusababisha utende dhambi, kuwa kimwili.
And to remember, to be carnally minded is death. But to be spiritually minded is life in Christ.
Kumbuka kwenda kimwili ni mauti, na kuwa katika roho ni uhai, uzima wa milele katika Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
So I'm showing you the effects
Na kuonesha matokeo
of what will happen if you don't gird up your mind.
nini kitatokea usipofunga akili zako kwa Yesu.
If you're not ready for action.
Kama uko tayari kwa ajili ya matendo ya kumtii Yesu.
I'd rather be part of the solution than part of the problem.
Afadhali niwe sehemu ya suluhisho kuliko sehemu ya tatizo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
1 Peter 3:21. The like figure whereunto baptism does also now save us. Not the putting away of the filth of the flesh, but an answer of a good conscience towards God.
Amen.
Amen. Baptism now saves us. I got my mind made up
Ubatizo unapokea, unaokoa.
that I know that if I want my sins remitted, taken away from me,
Nimeamua kwamba kama nataka dhambi yangu iondolewe kutoka kwangu,
my thought, my conscience is, that's a great deal. I want to be baptized in Jesus' name.
akili yangu inasema kwamba nataka kubatizwa kwa jina la Yesu.
Because if I don't, my sins will follow me.
Nisipofanya hivyo dhambi yangu itanifuata.
And if Jesus come back and my sins aren't remitted,
Na Yesu akirudi na dhambi zangu hazijatakaswa, hazijaondolewa,
if I'm not baptized in his name,
sijabatizwa kwa jina lake,
I might miss out
ninaweza nikakosa kwenda mbinguni.
of going to heaven. The only thing left is hell.
Kilichobaki ni jehanamu.
And that's a place forever where the worm never dies.
Ni sehemu ambayo yani funza yule hafi.
A place of torment.
Ni sehemu ya mateso ya milele.
Give me the deal where I have an eternal life and I have peace and joy.
Nipe sehemu ambayo nina yani nina uzima wa milele na furaha na amani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Baptism now saved.
Ubatizo unaokoa.
But having a hallelujah. But here it is, an answer of a good conscience, a good thought, a good idea to do towards God and being a child of God
Nini cha kufanya kwa Mungu kwa dhamira iliyo njema ukiwa mtoto wa Mungu
by the resurrection of Jesus Christ.
kwa ufufuo wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
You get a chance, read the 6th chapter of Romans.
Ukipata nafasi soma Warumi 6,
It talks about walking in the newness of life, being baptized in Jesus' name.
inazungumzia kubatizwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
I would like for you to read 1 Peter 3:22, please.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:22. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake.
Hallelujah. By the resurrection of Jesus Christ, who is gone into heaven and is at the right hand of God, angels and authorities and powers being made subject unto him.
Amen.
Matthew.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
With this conclude part 4 of our lesson.
Hapa tutamalizia sehemu ya 4 ya somo.
Gird up your mind.
Funga akili zako.
Gird up your mind.
Hallelujah. Thank you Jesus.
Hallelujah.